إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم تنفكاك. ونعم، يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ومن جملة السلف الصالح الذين كانوا على الاعتقاد الثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين، ومن جملتهم الأئمة الأربعة: الإمام أبو حنيفة والإمام مالك والإمام الشافعي والإمام أحمد وغيرهم من الأئمة الذين قاموا بالدفاع عن العقيدة وتحريرها وبيانها وتعليمها للطلاب. Bado tuendelea na sherehe na ufafanuzi wa al-Allama al-Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah katika kueleza utangulizi wa al-Allama Hujjatul Islam Abu Ja'far al-Tahawi alipoanza kueleza risala hii kwa utangulizi baada ya himdi, akasema ya kwamba hadha dhikru bayani aqidati ahli sunna wal jamaa ala fuqaha al-milla Abi Hanifa an-Nu'man ibn Thabit al-Kufi wa Abi Yusuf Ya'qub ibn Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdullah Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani رضوان الله عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين. Hii ndio ilikuwa matni na utangulizi wa al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi katika kitabu chake hichi Al-Aqida al-Tahawiyya. Halafu chini sasa yani tukaanza kueleza yani sherehe ya al-Imam yani al-Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. Hasan, lete kitabu maana tutapoteza wakati. Lete kitabu nikuonyeshe. Hapa. Naam, asema Sheikh Fawzan akiendelea kuyasherehe na kuyafafanua maneno ya al-Allama Abu Ja'far al-Tahawi katika utangulizi, wa min jumlati as-salaf as-salih, na miongoni mwa jumla ya wema waliopita, alladhina kanu ala al-i'tiqad ath-thabit, miongoni mwa wema waliopita ambao walikuwa katika i'tiqadi ambao ni thabit imara, an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume, wa ashabihi, na masahaba wake, watabi'in, na tabi'in. Yani ataja yani miongoni mwa jumla ya wema waliopita ambao walikuwa katika aqida ambao ni thabit. Aqida ambao ni thabit ni ile ambayo ilitoka kwa mtume na masahaba na tabi'in. Min jumlatihim, miongoni mwa hao Al-a'imma al-arba'a ni maimamu wanne. Kwa hivyo yoyote ambaye anayedai ya kwamba yeye ni mfuasi wa mmoja katika aimmatul arba'a, awe ni al-Imam Abu Hanifa, awe ni al-Imam Ash-Shafi'i, awe ni al-Imam Malik wa pili, alafu Ash-Shafi'i na Ahmad, basi lazima akida yake iwe ni akida ambayo ni sahihi. Mfuasi wa kweli mwenye kuwafuata aimmatul arba, akida yake ni akida sahihi, kwa sababu hao ni hao wanne akida zao zilikuwa ni akida ambazo ni sahiha. Kwa hivyo yule ambaye atakayejinasibisha na hawa, akida yake ikawa si akida waliokuwa nayo hawa ambao ni akida ya kitabu na sunna ya wema waliopita, basi atakuwa si mfuasi wa kweli, ni mfuasi wa kujipakapaka. Na hii ndiyo hali ambayo ilivyo kama alivyosema hapa mbele. Kwa hivyo min jumlatihim, na miongoni mwao al-a'imma al-arba'a ni wale maimamu wanne, al-Imam Abu Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad. Hawa ndio al-a'immatul arba'a ambao kanu ala aqidatin thabita, walikuwa katika aqida ambayo ni imara waliopokea kutoka kwa mtume na masahaba wa ghayruhum, na wengineo min al-a'imma, miongoni mwa maimamu alladhina qamu bid-difa'i 'anil aqida, na wengineo wasokuwa hawa wanne miongoni mwa maimamu ambao walosimama bid-difa'i 'anil aqida, katika kuitetea aqida, kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kina Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim, kina Sheikh al-Islam al-Imam yani al-Tabari, al-Imam al-Lalaka'i, na wengineo katika maulama wakubwa ambao salafu na salih walikuwa na msimamo juu ya nini? Juu ya aqida, wakaandika wakasomesha, watahaririha, na kuiandika, wakaandika. Na zamani kulikuwa hakuna nini, mashine za kutafuta vitabu. Watu shekhe anatunga kitabu cha aqida, wanafunzi wananukulu, na inaendelea na inaendelea mpaka zilipokuja enzi za kuchapishwa vitabu, ndio vikatukuliwa vile vikachapishwa. Sasa hivi watu wakawasoma, lakini zamani ilikuwa ni kuandika, na ndio utakuta kwamba kitabu chochote miongoni mwa vitabu ambavyo vilivyotungwa vikaandikwa kwa mkono pasi na kuchapishwa au kabla ya kuchapishwa, vaitwa makhtut, vaitwa makhtut. Na makhtut ziko nyingi, na nyingine bil asafi shadid zapatikana leo katika miji ya nini, ya Ulaya ya wazungu, na mengine katika miji ya Kiarabu. Makhtutat ni vile vitabu ambavyo vilivyotungwa vikaandikwa kwa mikono kutoka kwa yule shekhe mpaka alikuja baada yake, lakini havijawahi kupigwa chapa. Na alhamdulillah leo kuna watu ambao maulama na talabatul ilm wanachukua zile makhtutat, wanazisoma na kuziangalia na nuskha nyingine na kopi nyingine za mkono, wanazifanyia tahqiq na tanqih, wanazitoa. Ukaona kitabu leo kintolewa kimefanywa tahqiq, kitabu hiki asili yake kilikuwa ni makhtut, yani kimeandikwa kwa mkono, bado hakijapigwa chapa, na bado viko vingi sana, na bado kuna maulama ambao kazi yao kufanya kazi kama hii. Mmoja ni Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, alipokuwa Damascus Syria, katika maktaba Dhahiria, alikuwa yeye kusoma makhtutat mpaka akazipanga, na mpaka ule mwenye maktab yani akawa mwisho akampa ufunguo, akaambia bwana wewe mimi nakupa ufunguo, fanya utakapo hapa. Mpaka katika tarehe yake ikawasemekana alikuwa siku afanya kazi ya kutengeza saa, akishapata pesa afunga duka, ashughulika na mutalaa na mudhakara. Kitabu chake cha kwanza ankiandika kwa mkono, hana pesa, hana karatasi, atukua makaratasi yuokota yuandika. Al-Mughni an haml al-asfar lil-asfar cha yani malacha al-Hafidh al-Iraqi katika Ihya Ulumuddin, andika, hana hata makaratasi maskini, lakini kwa ikhlasi yake Allah akaja akamfungulia. Hii ndiyo hali ambayo iliyokuwa. Kwa hivyo Alladhina qamu bid-difa'i 'anil aqida, wale waliosimama kuitetea aqida, wa tahririha, na kuiandika, wa bayaniha, na kuibainisha ile aqida, wa ta'limiha litullab, na kuwafundisha nini wanafunzi. Na yeye Sheikh rahimahullah alikuwa ana neno lake asema at-tauhid awwala, jambo la kwanza nini? Tauhid ndio jambo ambalo la msingi. Aqida ikikosekana ndani ya moyo, usimtarajie yule mtu kwamba ataweza kusimama akaifanyia difaa aqida yake, au ikiwa yeye hana aqida basi hajijui wala hatojijua. Ndiyo umma wetu tulivyo. Wakana atba'u al-a'imma al-arba', naam, asema Sheikh Fauzan hafidhahullah, walikuwa hawa wafuasi wa maimamu wanne ya'tanuna bihadhihi al-aqida, wanatilia umuhimu aqida hii. Wale wanafunzi wakubwa waliosomeshwa na maimamu hawa wanne walikuwa ni watu ambao yahtamuna, wanatilia umuhimu bihadhihi al-aqida, na aqida hii, wayatadarasunaha, na wanafundishana, wayuhafidhunaha, na wanawahifadhisha litalamidhihim, wanafunzi wao. Watu walikuwa wakihifadhishwa aqida kama wanavyohifadhi nini Qur'an, au kama leo wanavyohifadhi watu mutun. Wakatabu fiha alkutub alkathira, wakaandika katika manake masala ya aqida alkutub alkathira, vitabu vingi, ala manhaji alkitabi was-sunna, kwa manhaji ya kitabu na sunna. Waraddu, na wakani wenye kuzirudi alaqaid albatila, aqida ambazo batil, wakazirudi aqida batil walmunharifa, na potofu. Nani alifanya kazi hii? Ulama alkibar, ambao walikuwa ni wanafunzi wa hawa aimmatul arba. Tena wabayanu, na wakabainisha zaifaha, zile aqida ambazo potofu, wa batilaha, na zibatil, wakabainisha shirki, wakabainisha aqida ahlus sunna, hapo hapo wakabainisha aqida za firaq ambazo dhalla zilizopotea katika masala kama haya. Kina al-Imam al-Barbahari ni katika maulama wa aqida, al-Imam Ahmad bin Hanbal ameandika kitabu cha aqida, al-Imam al-Muzani ameandika kitabu cha aqida, al-Imam Abdullah ibn al-Imam Ahmad mtoto wake ameandika kitabu cha aqida. Ndivyo ilivyokuwa kazi yake. Wakadhalika aimmat alhadith, vile vile maimamu wa hadith hawakuata kuandika vitabu vya nini vya aqida, ka Ishaq ibn Rahawayhi. Ishaq ibn Rahawayhi ni katika aimmatul hadith na katika maimamu wa nani wa hadith. Tutakuja kueleza tarehe yake kwa ufupi. Wal Bukhari, na al-Imam al-Bukhari, ukiangalia Sahih al-Bukhari ana mlango maalum au kitabu at-tauhid, au kitabu at-tauhid. Ana kitabu chingine al-Imam al-Bukhari khalqu af'al al-ibad, akiwarudi jahamia na baadhi firaq, kitabu adhim khalqu af'al al-ibad. Al-Imam yani al-Bukhari anacho, wa Muslim na al-Imam Muslim. Ukiangalia kutubu al-hadith na ummahatu sita zimejaa yani maudhu ya nini ya aqida, pamoja na kwamba ukienda katika suruh kama sharh ya Aun al-Ma'bud ya Sunan Abi Daud, sharh ya Tuhfat al-Ahwadhi, ya sharh at-Tirmidhi, kuna baadhi ya yani kasoro katika masala ya aqida, kuna baadhi ya kasoro ambazo walizozifanya katika masala ya nini ya aqida. Alkamalu lillah, lakini pamoja na yao yani kama ulama wakayataja ile kasoro, wakatunga vitabu kutaja kasoro kama zile. Hapa mwenye Aun al-Ma'bud sharh ya nini ya Sunan Abi Daud katika masala ya aqida amekosea, katika masala ya asma wa sifat badala ya kwenda madhhabu salaf katika ithbatu asma Allah wa sifatihi, amekwenda katika madhhabu al-khalaf Kufanya ta'wil na kuzifasiri baadhi ya asmaullahi wa sifat ambayo ni makosa kwa aqidatu salaf. Maulama wakaandika. Ukija katika kutubu tafsir vile vile baadhi ya mufassirina, yani ya kwamba katika masala ya kuthibitisha majina ya Allah na sifa zake zilizomo ndani ya Qur'an, wakawa wao kwenda katika madhhabi ya khalaf kufanya ta'wil. Kama mathalan ukija katika tafsiri nyingi ambazo ziko mpaka za Kiswahili, wakifika katika masala wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, wanakwenda kusema zikaja amri ya Mola wao, na hii ni ta'wil, ni makosa kwa aqida ya ahlus sunna. Nuthbitu jamia as-sifat kama athbataha Allah li nafsihi min ghairi tahrif wala ta'til wala takyif wala tamthil. Sio hii ndio aqida ya nani? Ya ahlus sunna wal jamaa. Naam. Wakatabu fiha alkutub alkathira, wakaandika katika mlango wa aqida vitabu vingi ala manhaji alkitabi was sunna, kwa manhaji ya kitabu na sunna. Na wewe utaona ya kwamba kina Ibn Manda, kina al-Imam al-Dhahabi na wengi katika maulama, kina al-Imam al-Shawkani, hawa wakasimama wakaandika na kuinusuru aqidatu salaf, na kuinusuru aqida madha as-salaf, wama kana alayhi al-Mustafa, na yale ambayo alikuwa amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba wake radiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, wattabi'un, na wale wenye kufuata. Waraddu al-aqaid al-batila, hawa a'immatu al-arba na wanafunzi wao wakazirudi aqida ambazo ni batila almunharifa, potofu. Mojawapo utakuta akizungumza mathalan mawdhu' ru'yatul mu'minina lirabbihim yawm al-qiyamah, waumini kumuona Mola wao siku ya nini? Ya kiyama. Vitabu vyote vya aqida vyenye kueleza aqida ya ahlus sunna wasema ajma'a ahlus sunna ala anna almu'minina yarawna rabbahum yawm alqiyama biabsarihim. Halafu baadaye wanawarudi Ashaira, Mu'tazila na wengineo wenye kusema Allah hataonekana hapa wala haonekani wapi kesho, ambapo ni kinyume na aqida ya ahlus sunna kwa adilla thabita. Hivi ni mfano wa namna waliporudi, yani aimmatul hadith, aimmatu ahli sunna, zile aqaid ambazo zote ni batila zenda kinyume na kinyume na aqida ya ahli sunna wal jamaa. Wabayanu, na wakazibainisha zile aqida zaifaha, zile ambazo mbaya potofu, wa batilaha, na batil zake. Ndio tukasema ya kwamba aimmatul hadith Ishaq ibn Rahawayhi wal Bukhari, Rahawayhi hichi yani ni lugha ya Kifursi. Anaulizwa kwa nini wewe waitwa Rahawayhi, akasema hii ni lugha ya Kifursi ya kwamba manake mtoto wa njiani, mamangu alinizani akiwa njiani aelekea Maka. Wanaposema wanazuoni wa tarikh, wallahu a'lam. Wal Imam Ibn Khuzaimah katika aimmatul hadith na al-Imam Ibn Khuzaimah. Halafu jambo jingine ya kwamba wale aimmatu sita lazima tuwajue kama tunavyowajua aimmatul arba'a, aimmatu sita wale wa hadith lazima tuwajue. Antajie al-Imam Bukhari, Muslim, alafu Abu Daud, Tirmidhi, alafu An-Nasa'i, na mwisho Ibn Majah. Naam. Wal-Imam Ibn Qutayba, hawa wote ni katika aimmatul hadith ambao nao walifanya kazi kubwa katika kuiandika aqida, imma vitabu mustaqil au katika vitabu vyao vya hadith. Kama nilivyosema, Imam Ahmad bin Hanbal anaandika kitabu mustaqil cha nini? Cha masaili ya aqida. Al-Imam al-Bukhari ndani ya Sahih al-Bukhari anaandika masala ya aqida, kitabu at-tauhid, kitabu at-tauhid. Na kitabu gani tena nasema? Nasema sasa hivi Imam Bukhari anaandika kitabu cha aqida chingine mustaqil kinaitwa Khalqu Af'al al-Ibad. Hii ni kitabu ameyarudi ba firaq nyingi na ni kitabu ambacho muhimu sana. Naam. Wa ghairihim, na wengineo Min a'immati at-tafsir kal-imam wa min a'immati at-tafsir, na miongoni mwa maimamu wa tafsir walioshughulikia katika masala ya aqida al-Imam at-Tabari, Sheikh al-Mufassirin. Sheikh wa kwanza kuandika tafsir alikuwa ni al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, na ana kitabu maalum cha aqida akiita Sarih as-Sunna, akiitaje Sarih as-Sunna. Al-Imam Ibn Jarir yani katika wanazuoni walioandika katika tafsiri yao masala ya aqida yake hakufanya ta'wil, na tafsiri yao ni tafsiri Qur'ani kwa Qur'an, tafsiri ya Qur'ani kwa hadith, na tafsiri ya Qur'an na nini na kauli za masahaba. Na ndio utakuta kwamba ameiandika tafsiri ile kwa njia ya riwaya, yani kuandika riwaya hii au tafsiri hii, aandika sanadi yake. Na hii au na huu ndio uslub wa ulama alhadith katika kuandika, yani andika kitu kwa sanad, waandika kitu kwa sanad, na ni katika amanatul ilmiya. Kal Imam at-Tabari شيخ المفسرين والإمام ابن كثير. ابن كثير ni katika wanafunzi wa nani? Ibn Taymiyyah. والإمام البغوي. الإمام البغوي أيضا ameandika tafsir al-Baghawi, na vile vile akaandika kitabu cha aqida ambacho kitabu hichi akiita Sharh as-Sunna lil-Imam al-Baghawi, Sharh as-Sunna lil-Imam al-Baghawi. Na maulama wa zamani katika salaf walikuwa na uslub au namna ya kuandika kitabu cha fiqh. Wanapoandika kitabu wakakusanya ahadith za ahkam, walikuwa mara nyingi wakianza wanaanza na masala ya aqida, wanaanza na masala ya nani? Ya aqida. Mfano Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ni katika maulama hawa, ameandika kitabu chake cha ahkam kama vile Bulugh al-Maram, lakini mwanzo akaanza na aqida. Al-Imam al-Baghawi ukifungua katika kitabu chake Sharh as-Sunna, katika vitabu vya kutegemewa, milango ya kwanza hakuanza na milango ya tahara, anaanza na milango ya nini? Ya aqida, kuonyesha kwamba namna hawa walipokuwa wakiipa umuhimu suala la nini? La aqida. Tumfahamiana? Naam. Wa ghairihim, na wengineo, min a'immati at-tafsir. Hawa ni miongoni mwa maulama wa tafsir ambao waliandika kuhusu masaili ya nini? Ya aqida na wengineo. Waalafu fi hadha, na wakatunga katika mlango huu muallafatun, vitabu wakatunga katika mlango huu muallafatun, vitabu yusammaunaha, wakaviita vitabu hivi bikutubi sunna, yani ya kwamba utakuta maulama katika walioandika katika masala ya aqida utakuta vitabu vyao wameviita imma kutubu sunna, mathalan kitabu sunna للإمام لابن أبي عاصم، كتاب السنة للإمام البربهاري، كتاب السنة للإمام أحمد بن حنبل، كتاب السنة للإمام عبد الله بن أحمد الحنبل، كتاب السنة للإمام ابن أبي عاصم. Kwa hivyo vitabu vya aqida walikuwa wakitunga ulama usalaf wakivipa jina kitabu. Kwa hivyo unapoona kitabu chochote cha maulama waliopita vya aqida, kitabu sunna ni katika majina ambayo walikuwa wakiipa, pamoja na kwamba hawa walikuwa katika zama mbalimbali, miji mbalimbali, lakini kwa kwamba aqida yao ilikuwa ni aqida ambayo ni moja, kitabu ambacho wakitunga cha aqida wakikiita moja katika majina kitabu as-sunna. Mfano wake mithlu kitabi sunna libni Abi Asim, kitabu sunna libni Abi Asim amekufanyia tahqiq الشيخ الألباني رحمة الله عليه. كتاب السنة لعبد الله بن أحمد بن حنبل، mtoto al-Imam Ahmad ana kitabu aita kitabu as-sunna, na babake pia ana kitabu cha aqida chaitwa kitabu as-sunna. Was-sunna lil-Khallal, as-sunna liman? Lil-Khallal. Wash-sharia, katika majina ya vitabu vya aqida ilikuwa ash-sharia, ash-sharia lil-Imam al-Ajurri. الشريعة ni kitabu cha aqida cha al-Imam al-Ajurri, au kitabu at-tauhid, kitabu at-tauhid. Mfano al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ameandika kitabu at-tauhid. Mfano al-Imam Ibn Manda, al-Imam Ibn Manda ni katika maulama wa aqida, aandika kitabu aita kitabu tauhid. Kwa hivyo vitabu vya aqida imma vilikuwa vikitungwa vikipewa majina kitabu sunna, kitabu sharia, kitabu tauhid na majina mengine. طيب, au aqidatu tahawiyya, aqidatu kadha, aqidatu kadha, aqidatu kadha, hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo pia maana yake kama aqidatu tahawiyya, sio alafu aqidatu as-safariniya ya al-Imam as-Safarini na wengineo katika maulama, yani ilikuwa inpewa majina pamoja na kwa majina haya walikuwa hawako pamoja, lakini kuna wale waliowaona waliotangulia na wengine hawakuwaona. Wa min jumlati haula'i al-a'imma, miongoni mwa maimamu wa hawa alladhina katabu fi aqidati salaf, miongoni mwa jumla ya maimamu hawa ambao walioandika juu ya aqida ya salaf, al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Ahmad Muhammad bin Salama al-Azdi at-Tahawi min ulama al-qarn ath-thalith. Hii ni miongoni mwa ulama ambao walikuwa katika karne ya tatu bimisra, katika mji wa Misri. Wasummiya bit-Tahawi, akaitwa kwa jina hili la Tahawi. Latoka wapi? Nisbatun, limenasibishwa libalda fi Misra, katika mji miongoni mwa miji iliyoko Misri. Huyu bwana kuna mji waitwa Tahawi, atoka katika mji huu. Kwa hivyo maana akanasibishwa na mahali kama hapa At-Tahawi, Abu Ja'far At-Tahawi au Aqidatu At-Tahawiyya. Tahawi ni jina la mji ambalo alikuwa ametoka huyu bwana, kwa hivyo akanasibishwa wenye kutoka katika mji kama huu. Kama mtu anaishi Makka akaitwa Makki, mtu anaishi Madina akaitwa Madani, mtu anayeishi Mombasa akaitwa Mambasi. Hii pia ilikuweko. Mafhumu eh? Naam. Fakataba hadhihi al-aqida al-mukhtasara, akaandika aqida hii fupi an-nafi'a, yenye manufaa na ina kabul, المفيدة yenye faida. Wakutibat alaiha shuruh, aqida hii ikaandikiwa sherehe nyingi, kwa kwamba ni kitabu kidogo kimpata kabul, kika maulama wengi wakajitokeza kukifanyia sharh na kukieleza. Hawalai 7 shuruh, hawalai 7 shuruh, takriban sharh 7 zimeandika wakati huo, wacha sasa. Walakin la takhlu min akhta, lakini hizi sherehe zote saba zilizoandikwa huko nyuma juu ya kitabu hiki cha Aqidatu Tahawiyya zilikuwa hazikuepukika na makosa ndani yake, zilikuwa sherehe hizi na nini? Makosa. Kwa sababu gani? Lianna alladhina allafuha, kwa sababu wale ambao walioandika sherehe hizi za vitabu kanu ala manhaji almutaakhirin, walikuwa akida yao ni akida ambayo ya manhaj na mfumo wa watu waliokuja baadaye. Haikuwa ni akida yao au manhaji yao katika akida ni aqidatu salaf. Kwa hivyo katika kule kufasiri wao wakafasiri kulingana na manhaji ya aqidatul khalaf ambao ndani yake kuna ta'wil na mengineo. Ndio ikasema Sheikh ya kwamba takriban katika sharh hizi saba nyingi zilikuwa zina kasoro, zina khalal, kwa sababu wao wenyewe waliokuandika akida yao haikuwa akida kama ya Abu Ja'far at-Tahawi. Akida ya Abu Ja'far at-Tahawi ilikuwa ni aqidatu salaf. Hawa waliokuja kasharehe walikuwa manake wao manhaji yao katika akida ni aqidatu madha al-khalaf. Kwa hivyo ilibidi ya kwamba siwe na kasoro. Naam. Falam takhlu suruhahum min mulahadhat, hasikuepukika sharhi zao min mulahadhat na kasoro wa mukhalafa, na baadhi ya mukhalafa lima fi aqidati at-Tahawi, kwa yale ambayo yaliyomo katika aqidati at-Tahawi. Zote zilikuwa katika sharhi hizi. Ukiangalia hii ilikuwa na kasoro, hii ilikuwa kasoro, kinyume na mwenyewe al-Imam at-Tahawi alioandika matni. Illa sharhan wahidan fima na'lam, isipokuwa katika hizi sharhi saba za mwanzo sharhi moja ndio ilikuwa imesalimika fima na'lam, kwa namna tunavyojua. Wa huwa sharh al-Izz ibn Abi al-Izz rahimahullah, nao ni sherehe ya Aqidatu at-Tahawiyya ya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Huyu naye pia alisherehe sharhi hii alikuwa ni Hanafi, Ibn Abi al-Izz.
Kwa hivyo Aqidatu Twahaawiya sharh ambayo namba moja, wote waliokuja mpaka leo wanaosherehe kitabu hichi lazima wategemee sherehe hii ambayo ya kwanza ile kuwa haina makosa, iliyoandikwa na mwanachuoni Ibn Abil Izz al-Hanafi, Ibn Abil Izz al-Hanafi, ambayo imefanywa tahqiq na Sheikh al-Albani rahmatullahi alayh. Ni katika sharh ambayo mumtaz ya Aqidatu Twahaawiya Ibn Abil Izz al-Hanafi. Leo kuna Sheikh Fauzan amesherehe, sio? Yani Sheikh Salih Al Sheikh amesherehe, Sheikh Bin Baz amesherehe, Sheikh Ibn Uthaymeen amesherehe, Sheikh Al-Barrak amesherehe, taaliqat Abdul Razak Afifi amefanya taaliqat, Sharh Ahmad Shakir amefanya taaliqat na maulama wengi. Lakini wote hao namna itakapokuwa hawaati kurudi katika kitabu gani? Sharh ya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi ambayo chini hapa imeandikwa tarehe yake, al-Mustahir, ambaye alikuwa mashuhuri bisharh at-Tahawiyya, kwa kusherehe aqida hii ya Tahawiyya. وهذا من تلاميذ ابن كثير فيما يظهر. الإمام ابن العز الحنفي أسمى شيخ فوزان هو من تلاميذ ابن كثير، ni miongoni mwa wanafunzi Ibn Kathir fima yadhhar, kwa namna inavyodhihiri, kana kwamba aeleza yani akiwa na shaka, lakini hakika fi'lan ni kweli ya kwamba Ibn Abi al-Izz alikuwa ni mwanachuoni wa nani? Wa nani? Ibn Kathir. Ibn Kathir alikuwa ni mwanachuoni wa nani? Wa Ibn Taymiyyah. Sasa hebu angalia, ikiwa hawa ni wanafunzi, huyo shekhi alikuwa yuko vipi? Angalia Ibn Kathir tafsiri yake, angalia Al-Bidaya wa Nihaya na vitabu alivyovitunga. Hawa ndio wanafunzi. Taban shekhi alikuwa ni jabal, nao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Naam, waqad dhammana sharhuhu, hakika ilikusanya sharha yake. Hadha manqulat waqad dhammana sharhuhu hadha, hakika ilikusanya sharha yake hii Ibn sharh al-Aqida at-Tahawiyya, sharha yake ni sharh al-Aqida at-Tahawiyya libn Abi al-Izz, haina jina jingine, sharh al-Aqida at-Tahawiyya libn Abi al-Izz al-Hanafi. Asema Sheikh Fauzan imekusanya sharha yake hii manqulat, maneno na nuqul min kutubi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yani sharha yake hii amechukua maneno mengi katika masala ya aqida kwenye vitabu vya nani? Vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana vitabu vingi, Aqidatu at-Tahawiyya ama sio? Al-Wasitiyya sio? At-Tadmuriyya sio? Na vitabu gani vya aqida vingi ndani ya Majmu' al-Fatawa. Majmu' al-Fatawa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ingia masala ya aqida. Alafu kitabu kingine katika masala ya aqida ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kimeshereheshwa akiwarudi Mayahudi, yani manake na Manasara, liman badala din al-Masih. Shay
اقتضاء.
أكم اقتضاء الصراط المستقيم، أحسنت، لمخالفة أصحاب الجحيم، sio?
اقتضاء.
Alafu kitabu kingine la kwamba hii ameeleza namna mu'min hatakaniwi awafuate nani? Mayahudi. Alafu ile moja liman badala din al-Masih. Almuhim vitabu vingi yani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliandika, wa min kutub Ibn al-Qayyim. Al-Imam Ibn al-Qayyim ameandika aqida, yani vitabu vya aqida, mojawapo anaandika Qasidatu an-Nuniyya, Qasidatu an-Nuniyya, baiti nyingi sana juu ya masala ya aqida ambayo leo imeshereheshwa. Ameandika kitabu Madarij as-Salikin, ameandika vitabu miongoni mwa vitabu Masail al-Qadar, ana kitabu na mengineo. Wa min kutub al-a'imma, na vile vile katika vitabu vya aimma amenukulu Ibn Abi al-Izz al-Hanafi katika sharh yake hii maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, maneno ya Ibn al-Qayyim, wa min kutub al-a'imma, na kutokamana katika vitabu vya maimamu. Fahuwa sharhun hafilun, asema kwamba ni sharh ambayo hafilun wasi', sharh ambayo ni pana. Hii tunaosoma ni mukhtasar, bali ta'liqat, Huwezi kufananisha kabisa na sharh Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, hata sharh ya Sheikh Saleh Al-Sheikh. Wakana al-ulama, na walikuwa wanazuoni wakati huo, ya'tamiduna alayhi, wakiitegemea sharh hii kwa kwamba ni sharh ambayo ni ya sawa, wayatanuna bihi ay wayahtamuna bihi, wakifanyia umuhimu, linaqawatihi, kwa usafi wake, kwa kusafishika kwake, ya kwamba ina naqawa, imetakasika kabisa, nyeupe, haina khalal, kinyume na zile sharh nyingine. Wa sihhati ma'lumatihi, na usahihi wa ma'lumati zake. Fahuwa marji'un 'azim, ni mategemeo makubwa kitabu hichi Sharh al-Aqida at-Tahawiyya ya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi. Fahuwa marji'un 'azim, ni marejeo makubwa min maraji' al-aqida, katika vitabu vya aqida. Leo kuna vitabu ambavyo vyategemewa kama ndiyo maraji' ya vitabu vya aqida, mojawapo Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, mojawapo sharh usul i'tiqadi ahli sunna jamaa, sharh al-Imam al-Lalakai, ni katika vitabu ambavyo vyategemewa na reference kubwa katika masaili ya aqida. Mwanachuoni yoyote mkubwa akipata tatizo katika masaili ya aqida anakwenda katika vitabu kama hivi. Al-Imam al-Lalakai ana kitabu kikubwa akiita sharh al-aqida, sharh al-Lalakai, شرح أصول اعتقاد أهل السنة للإمام اللالكائي، na vile vile Abu Naim al-Asfahani na wengine. Inshallah labda siku za mbeleni tukipata fursa tutakuja kuonyesha yani al-Imam al-Lalakai kitabu chake ni hichi na wengine inshallah. Naam. والمؤلف نمتونزي ألف هذه العقيدة، يعني كما ذكر، كما alivyotaja يعني الإمام الطحاوي ألف هذه العقيدة، alitunga aqida hii على مذهب أهل السنة عموما، ومذهب يا أهل السنة. Ametunga aqida hii kwa madhhab ya ahli sunna. Wa minhum, na miongoni mwao al-Imam Abu Hanifa, ni al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit al-Kufi, yani kwa madhhab ya aqida ya al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit al-Kufi. Wa huwa aqdamu al-a'imma al-arba', huwa ni katika maimamu wa mwanzo waliotangulia, yani katika maimamu wanne, imamu aliyotangulia wa kwanza aqdamuhum ni nani? Al-Imam Abu Hanifa. Wa adraka at-tabi'in, amewakuta tabi'in. Al-Imam Abu Hanifa amewakuta tabi'in, bali kuna riwaya kwamba alionana na Anas bin Malik, naam, warawa anhum, na akachukua ilmu kutoka kwa nani? Kwa tabi'in. Tabi'in wasoma kwa nani? Kwa masahaba. Wakadhalika sahibahu, vile vile ni aqida ya wanafunzi wake wakubwa Abu Yusuf na Abu Yusuf wa Muhammad الشيباني na Muhammad ibn الشيباني wa a'immatu al-madhhab al-Hanafi, na maimamu wa madhhab ya Hanafi. Dhakara aqidatahum, Sheikh At-Tahawi ametaja aqida zao, wa annaha, yani kwamba hizi aqida zao muwafiqatun limadhhabi ahli sunna, aqida za watu hawa zafikiana na madhhabi ya ahli sunna. Wa fi hadha, na katika hili kuonyesha aqida ya watu hawa zafikiana na aqida ya madhhabi ya ahli sunna, raddun, wanarudiwa ala almuntasibina ila alhanafiyya, kwa wale ambao wanaojinasibisha kwamba wao ni wafuasi wa madhhabi ya Hanafi fi alwaqt alhadir, katika wakati wa sasa, au fi al-usur almutaakhira, au katika zama za nyuma, ambao akida yao ikawa ni kinyume na akida aliyokuwa nayo. Aya, na hakuna watu mutaassib kama manake nini mahanafi. Mahanafi ni watu ambao kwanza hawa waliokuja nyuma maulama wafuata rai na kiasi, wansoma na mpaka wengine mashekhe, waliyadhu billah, wengine mashekhe zetu wantusomesha sana hawa, lakini nadra kupata alim ambaye manake alikuwa ni hadithi. Wakiswali mkono weka hapa chini ya kitovu, hadithi iliyokuja kuweka chini ya kitovu ni dhaifu, lakini angalia namna ikifika hadi namna hii huwa ya kwamba manake hawe utakuta kwamba wao mtu yuaja msikitini akija salatul fajr yasaliwa, kwa kwamba wao wametilia taakid sunnatul fajr, mtu yasali sunna pale, asali sunna, asali sunna pale, hapa aweza kukosa mpaka rakaa, Na Mtume asema idha uqimatis sala fala salata illa almafruḍa. Yani nitamalizia na kisa kimoja kilichokuwa kinipata. Tulikuwa na mwanafunzi mmoja wa Kichina kule Misri tukisoma naye. Sasa huyu akawa hii tabia anayo. Wakati mwingine ingia msikitini utamwona aswali hivi. Aaka swala jamaa. Kama mbia Hussein, mbona leo uko namna hivi, tabia gani hii? Amba mimi hata kama ni Hanafi, lakini sikuna hadithi. Basi siku hiyo kusomesha fiqh al-muqarana bidayat al-mujtahid, nikamwambia daktari mmoja, Dr. Sabr Abdul Rauf maskini ali, kama shekhe kuna masala kadha, akasema ni makosa, hakuna cha madhhab mbele ya hadithi, makosa. Basi yule bwana alikasirika, akawa hata kunisalimia tena hataki. Kisa na mpaka leo wako, mpaka leo nini wako waitakidi katika masala ya haji ya kwamba ikifika tarehe 12 ikiwa mtu hajafanya tawafu al-ifadha, hija yake isihi. Wewe utakaa ndani ya mahujaji kwenye mahema, ikifika tarehe 12 wasatoka, hawataki kusikia maneno tena, waambizana wenda kufanya tawafu al-ifadha, ambao kwa kauli yenye nguvu ni kwamba kuna wus'a ya jambo kama hili. Nafikiri ikhwa mpaka hapa tutakomea inshallah, na wiki ijayo biidhnillah tutaendelea. Watu watie kikomo pale tulipofika, tieni kikomo pale tulipofika inshallah.
Ustadh, soma katika ile daura sema kuwa Abu Hanifa aliteleza masala ya imani, la yazid al-imanu la yazid.
Naam. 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 Tutakuja soma. Naam. Hata Abu Ja'far at-Tahawi pia nafikiri nilitaja tulipokuwa tusoma matni hapa katika masala ya iman aliteleza.